Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wamekubaliana wanawachuoni juu ya kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, hawa ambao ni Waislamu wa mwanzo wa kumfata na kumuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallama, na walikutana naye ana kwa ana. Wamekubaliana wanawachuoni kwamba hawa ndio Waislamu ambao hasa wakiitwa Waislamu na waumini wao wanaingia kwa maksi na kwa daraja ya awali kabla ya mtu mwingine yeyote, kwa dalili nyingi katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukianza na hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha ikhtarani wa ikhtara li ashabi, Mwenyezi Mungu alinichagua mimi, yani alichagua aliyembora, kwa sababu ikhtiari ni kuchagua kilicho bora zaidi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mbora wa binadamu, ni mbora wa wanadamu, na kupewa utume na kufanywa kwamba ni mtume aliye bora kuliko wote lilikuwa ni jambo la uchaguzi wa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na akasema wakhtara li ashabi, na akanichagulia mimi masahaba zangu. Yani hawa watu waliozaliwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alichagua wazaliwe katika zama hizo, kwa sababu ya kuchaguliwa mtume ndio hiyo hiyo sababu ya kuchaguliwa wao. Mwenyezi Mungu Azza Jalla anachagua mtume na utume haupeleki mahala popote kiholela, ili meseji yake ipite katika mikono iliyo salama kwa watu ambao ni waaminifu sana na ni atharu quluban wa akhlaqan wa imanan, ni watu ambao nyoyo zao zimetaharika na akhlaqi zao zimetaharika, ili isije risala ya Mwenyezi Mungu Azza Jalla ikatiwa kasoro kwa kasoro ya wale walioibeba. Kwa hivyo Allah amechagua mitume quality ili uquality wa risala uhifadhike kupitia hawa mitume wapokezi wa dini ya Mwenyezi Mungu Jalla waala kutoka kwa Jibril. Lau kama angelifanya hivyo alafu asiwachagulie manabii wanafunzi walio bora, ni kwamba ule ubora wa risala na ubora wa uchaguzi wa kuwachagua mitume ungepotea kwa sababu ya kupokelewa risala yao na meseji yao na watu ambao watakuwa sio quality. Kwa hivyo unaona ni jambo la kimantiki kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala aliwachagua walio bora zaidi katika watu, ndio akawafanya ni mitume, na baada yao akachagua walio bora zaidi katika wapokezi wanaopokea risala kutoka kwa mitume. Na ilmu ya dini ndiyo ambayo imechaguliwa bora ya silsila, bora ya cheni kuliko mambo yote. Angalia kuanzia upande wa yule anayepokea kwa Mwenyezi Mungu Azza Jalla ambaye ni Jibrili, ni mbora wa malaika, na kwa upande wa binadamu akapokelewa ujumbe ukapokelewa na wabora wa viumbe ambao ni mitume, na hawa wanafunzi wa mitume ndio watu bora zaidi wa hawa wafuasi wa mitume kuliko watu wowote. Kwa hivyo hakuna mashaka wala ikhtilafu baina ya Waislamu kwamba masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko Waislamu wote ambao wanajinasibisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam na dini ya Uislamu. Ubora huu katika engo gani? Katika engo zote za dini, kuanzia utakasifu wa nia zao na ukweli wa nia zao mpaka kwenye uzuri wa ufahamu wao ni mzuri zaidi kuliko ufahamu wa mtu yeyote. Katika utekelezaji ni watekelezaji wazuri zaidi kuliko yeyote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuzungumza kwamba upotevu utakuja sio wakati wake, wala sio kwa masahaba zake. Naam, upotevu ulianza kuzuka zama za masahaba baada ya Mtume, baadhi ya upotevu, lakini kwenye hizo zama upotevu ulikuwa upande wa watu ambao walikuwa sio masahaba, lakini wanaishi na masahaba. Kwa hivyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipozungumza madhehebu ya upotevu yatakayozaliwa baadaye, masahaba wakatuulizia sisi tufanyeje? Au wakasema ni kundi gani hilo litakalokuwa limesalimika wakati huo? Akawaambia ni lile ambalo linafata mwenendo wangu na masahaba wangu. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake hawakuwa ni wapotevu. Na hii iko katika aya nyingi za Qur'ani. Nitataja aya moja tu kwa leo, aya 100 katika surati Tauba, wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansari walladhina tabauhum biihsani radhiyallahu anhum, na wale wa mwanzo, yani Waislamu wa mwanzo, kwa maana ya wa mwanzo kusilimu na kwa maana ya wa mwanzo kwamba unapoangalia maksi za Uislamu na imani, wao wanapata maksi za juu zaidi. Kwa hivyo ni wa mwanzo kwa maana ya kuingia katika Uislamu na kuzaliwa, na ni wa mwanzo kwa maana ya ubora wa dini yao. Akasema na wale wa mwanzo kwa maana hizi mbili ni kina nani hawa? Akasema minal muhajirina wal ansari, hawa ni masahaba wa Makka na Madina. Wa Madina wanaitwa Ansari, wa Makka wanaitwa Muhajirin. Walladhina tabauhum biihsanin, angalia, na wale waliowafuata hawa kwa wema, radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu amewaridhia. Yani Mwenyezi Mungu amewaridhia hawa masahaba Muhajirina na Ansari, na wengine pia wameridhiwa, lakini kwa sharti wawe wamewafuata hawa na wamejinasibisha na hawa. Walladhina tabauhum biihsanin radhiyallahu anhum, na wale waliofuata hawa kwa wema, Mwenyezi Mungu azza jalla amewaridhia. Na ndio maana wamekubaliana wanawachuoni kwamba hawezi, yani mtu akikhalifu akawa na rai na manhaji na madhehebu nje ya madhehebu ya masahaba, bila shaka huyo mtu atahukumiwa kuwa amepotea bila ya mjadala. Na haijuzu katika mafumu ya ilmu kukhalifu kauli ya sahaba, ukenda kwa kauli ambayo si ya sahaba. Lakini naam, inajuzu kukhalifu kauli ya sahaba ukafata kauli ya sahaba mwingine, kwa sababu uongofu uko baina yao. Ama ikawa masahaba wote eti wamekosea, ukachukua rai nje ya masahaba, hii haijuzu katika dini. Ndio maana Imam Shafi anasema wa idha jaana anil qur'ani anillah fa ala al-aini wa rasi, tukipata maelekezo kutoka katika Qur'ani tunayapokea kwa saluti. Hivyo hivyo tukipokea kwa Mtume fa ala al-aini wa rasi. Wa idha jaana ani sahaba fa ala al-aini wa rasi, tukipokea mapokezi kutoka kwa masahaba tunapokea kwa saluti. Wa idha jaana amman ba'dahum fahum rijalun wa nahnu rijal, na tukipata mafundisho kutoka kwa wale ambao ni baada ya masahaba, yani wao ni wanaume na sisi ni wanaume, yani tunashindanisha uelewa na hoja. Ama kwa masahaba tunaserenda na tunanakili kama ilivyo, kwa kuwa hakuna uongofu kuliko ule wa watu ambao Allah amesema amewaridhia, radhiyallahu anhum, amewaridhia na akasema hatoturidhia sisi mpaka tuwe tumewafuata wao. Na hapa kuna jawabu ambayo sitaki kuirefusha, nitaisema wakati mwingine, kwamba mtu akiuliza Waislamu walikosea wapi mpaka yakazaliwa makundi ya upotevu ndani ya Uislamu? Jawabu ni moja tu na ni rahisi. Waliobakia katika uongofu katika Waislamu ni wale ambao walichukua msimamo huu kwamba wao hawaielewi Qur'ani na hadithi nje ya uelewa wa masahaba. Hawa wamesalimika. Na wale waliochukua msimamo kwamba wana akili zao wanaweza wakazalisha dini na jambo nje ya vile walivyoelewa masahaba wao, wakaja wakapata uelewa mpya katika dini na uka-apply katika ibada zao na namna ya kutekeleza ibada. Hawa hapa ndio ilikuwa mwanzo wa upotevu. Unakuta mtu analeta tafsiri au anaelezea ibada haipo, alafu anasema hii iko katika aya na hadithi. Tunamuuliza, je, masahaba walielewa hivyo na walizalisha hivyo katika hiyo aya na hadithi? Kwa hapa ndipo ulipoanzia upotevu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, ambaye atapata umri katika nyinyi ataanza kuona mapema tu mambo ya upotevu mengi. Alikuwa anaongea na masahaba akawaambia, yani fa alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu, wa sunnati al-khulafai rashidin, na mwenendo ambao uko katika zama za Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema bora ya karne zani katika kushika dini ni karne yangu, na kisha miaka 100 na kisha miaka 100, miaka 300. Mpokezi wa hadithi akasahau alitaja na mwaka wa 400 au la, lakini yani akili inasema salama ni ule muda ni karne ya tatu kuliko karne ya nne. Na mambo mengi ya uzushi ambayo yanatugombanisha hayakutokea katika hizo karne wala kwa maimamu wanne. Mambo ya maimamu wanne hayatugombanishi sisi, tunagombana na mambo yamezuka baada ya miaka 300, kama mambo ya khitma, kama mambo ya maulidi, mambo ya kwamba wetu Waislamu nao mashehe wao wanatengenezaga hirizi. Waislamu wana hauli, wanaweza wakakaa wakajengea kaburi kama nyumba, wakaja wakakaa wakalala hapo, wakaomba dua kwenye makazi ya marehemu kabrini, na akasema tunawaombea hawa na wao wanatuombea. Masahaba hawakuelewa hivyo, wala hawakuwa wakienda kufanya itikafu katika kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala hawakumwambia Mwenyezi Mungu tunakuomba kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala hawakufanya mbele ya kaburi la Mtume ni mahala pa kujiombea dua zao. Na wao wanajua Mtume daraja yake, na wanajua kwamba yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ana daraja hata baada ya kufa, lakini walitofautisha. Wakati yuko hai walimuomba awaombee dua, baada ya kufariki hawakwenda akamwambia Mtume tuombee dua. Nimemsikia shekhe mmoja, Mwenyezi Mungu amrehemu yeye pamoja na sisi, anasema maneno ya upotevu, eti kama ambavyo imejuzu kumwambia atuombee akiwa hai na akishakufa, kwani Mwenyezi Mungu hamtaki maiti tena? Maneno haya unaona falsafa yake ni kama nzuri, lakini si sawa, kwa sababu maswahaba kwani hawakujua? Mbona maswahaba ndio waliotofautisha? Walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuombee dua wakati yuko hai, alafu alipofariki hawakumwambia tena tuombee, wakaambiana baina ya wao kwa wao. Kwa mfano ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abbas, Al-Abbas, wakamwambia tuombee ewe ami yake Rasulillah, tunatafuta njia ya maombi kwa kuombewa na wewe. Wala hawakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabri lake liko jirani. Hii ni dalili kwamba kumuomba mtu akiwa hai ya kuombea dua inajuzu, alafu huyo huyo akifa haijuzu kumwambia ni tuombee.
Yani huo ni mlango wa bid'a na ni mlango wa shirki. Dini ikirejeshwa katika vyanzo vyake na katika rejea zake ni nzuri sana na haiwezi kuleta magomvi na matesi. Kwa hivyo walioleta mushkeli ni watu waliotoka katika hii manhaji ya masahaba, wakaja na kitu kingine, ndio wakatuambia huu ni Uislamu. Sisi tukasema hapana, wao wakasema huu ni Uislamu, sisi tukasema sio. Kwa hivyo kati ya hawa wawili wanaogombana, kuna mmoja anashikamana na haki na mwingine anashikamana na batili. Kwa hivyo zinapokuja lawama za kwamba mmefarakisha umma, wanalaumiwa wale walioacha kushika jambo la Uislamu wakashika lingine, sio wale wanaowaambia wenzao hapana bwana, hatutakuwa wamoja mpaka mrudi mshike hiki, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu Jalla waala alituambia sio tushikamane tu hivi ili mradi tushikamane. Alisema wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu Jalla waala wote. Na mnajua katika Uislamu kuna kupendana kwa ajili ya Allah, yani kwa sababu za kidini, na kuna kuchukiana kwa sababu za kidini, yani mtu amekhalifu dini, ameleta jambo lisilokuwa la dini. Katika Uislamu hii akida hii ipo, inaitwa alwala walbara. Sasa ingekuwa mshikamano upo tu bila ya vigezo vyovyote, hii albara isingekuwepo, yani kutengana kwa ajili ya dini kusingekuwepo. Wakati mwingine insha Allah tutalisema ama tutalielezea kwa lugha nyingine jambo hili na nukta hii. Mpaka hapa, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.